Yako matendo ambayo ningependa niyazungumze hapa. Kama wilaya ya Ubungo tunatambua kwamba wako wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kwenye maeneo yasiyo rasmi, wameendelea kutafuta riziki kwenye maeneo hayo. Maeneo mengine ni ya wazi, maeneo mengine ni ya TANROADS. Jambo la ajabu, wamejitokeza baadhi ya watu ambao wanawatoza fedha wafanyabiashara kwenye maeneo hayo. Ziko fedha za namna mbili. Fedha ya kwanza, fedha ya usafi. Hii sina shida nayo, usafi ni jambo la muhimu, lazima mfanye usafi kwenye maeneo yenu. Lakini iko fedha nyingine, watu wanaamua tu, ili kukaa hapa wewe toa 2000, ili kukaa hapa toa 1000, ili kukaa hapa toa 1500. Wafanyabiashara wa Mbezi kwa Msuguri wameendelea kutozwa 1500. Wafanyabiashara wa eneo hili wengine wanatozwa shilingi 2000 na watu wanaitwa matembo, na wengine wanatozwa 1000 moja. Naomba nitamke rasmi leo hapa, maeneo yote ambayo sio rasmi, wajanja wachache mnaokusanya fedha, fedha hiyo haiingii serikalini, fedha hiyo haiingii halmashauri, fedha hiyo haina risiti, fedha hizo mnajinufaisha kwenye matumbo yenu. Kuanzia leo nimefuta michango ya namna hiyo kwenye maeneo ya biashara, kwenye maeneo yote. Ubungo yetu, fahari yetu. Na ninapiga marufuku wafanyabiashara waliokaa kwenye maeneo yasiyo rasmi. Wakati mpango wa halmashauri wa kuwapeleka kwenye maeneo yaliyo rasmi unaendelea, fedha ambayo wanapaswa kutozwa na wao wenyewe ni ile ya usafi wa mazingira, na itumike vizuri na wasomewe mapato na matumizi ya fedha hiyo. Kama unawachangisha watu fedha ya usafi, waambie kwamba tunachukua fedha ya usafi, nyie wafanyabiashara mko 500, kwa siku tunakusanya kiasi hiki, gharama ya usafi ni kiasi hiki, chenji inayobaki kiasi hiki. Acheni kujinufaisha kwa migongo ya wafanyabiashara wadogo, acheni. Wafanyabiashara oye! Na leo hapa pia nitawaachieni namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu mimi ni karanga ya wananchi. Ukitozwa 1000, ukatozwa 1500, ukatozwa 2000, mtu akakutishia kwamba usipotoa na kutoa hapa, nipigie simu, nitumie message, uniambie huyo anayekutoza kwenye eneo lako. Dr. Samia Suluhu Hassan hataki watu wanyanyasike. Dr. Samia Suluhu Hassan anataka watu wafanye kazi, wapate riziki, waendeshe maisha yao. Ubungo yetu, kwa sababu wananchi hawa wa Rais Samia Suluhu Hassan wanaloana, na mimi nitaloana. Ondoa mwamvuli kwenye eneo. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mbunge Issa Mtemvu oye! Mbunge Kitila Mkumbo oye! Madiwani wetu oye! Wenye viti wetu oye! La mwisho, niseme siseme? Awe acha, mimi sitaki mwamvuli. Jambo la mwisho, mpango wa TANROADS pamoja na manispaa unaendelea wa namna gani bora ambavyo tutatumia eneo hili. Nilishatoa maelekezo ya kuboresha kwa stendi kwenye soko la Kwabeda, maandalizi kule juu yanaendelea. Nilishatoa maelekezo kwa TANROADS kusawazisha haya maeneo, halafu tukubaliane haya maeneo yanatumikaje. Haya maeneo yakibaki kuwa wazi, wafanyabiashara lazima watavamia. Kitendo cha kuendelea kugombana nao bila kuwa na utaratibu hakikubaliki. Lazima tukae kwa pamoja, wafanyabiashara, manispaa na TANROADS, tukubaliane namna bora ya kutumia maeneo haya. Kwa hiyo wakati hayo yanaendelea, Niendelee kuwasihi kutambua maeneo yote yaliyotengwa na halmashauri. Twende. Niendelee kuwasihi sana pale ambapo utakuwa umefanya biashara, mambo matano yazingatiwe. Moja, kama eneo hilo ni la watembea kwa miguu, liache usiliguse. Liache usiliguse. Maeneo yote ya watembea kwa miguu tuyaache yawe wazi ili mambo mengine yaendelee. Barabara yetu hii, hakikisheni katika ile barabara yote ile hakuna mtu aliyeweka toroli na kuziba. Nilipita jioni, kuna mambo ambayo nilizungumza nanyi. Wewe ile barabara iache iwe wazi, mna uwezo wa kuona namna gani mnafanya biashara pasipo kuathiri nini barabara. Lakini ile barabara kubwa ile yote ile barabara kubwa ni smart area. Kitendo cha wafanyabiashara kufanya biashara kwenye barabara kubwa hakikubaliki hata kidogo. Naomba tuwe wadau, tufanye vizuri kwenye eneo hilo. Jamani, hapo vipi? Hapo vipi? Katibu tawala na mkurugenzi, simamieni mazungumzo ya TANROADS, wafanyabiashara hawa pamoja na wenzetu wa manispaa ili mambo yakae vizuri. Mwisho niwatakie kila laheri, tuchape kazi. Rais Samia anawapenda, endeleeni kumpenda Rais Samia. Asante.